Ndugu zangu, kazi imefanywa, lakini Mama Samia hapajui hapa. Wanaopajua hapa na matatizo ya kata hii ni mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge. Hawa ndio walifunga safari. Diwani akaongea na kamati ya maendeleo ya kata kwamba hapa tuna shida ya maji. Uongo kweli?
Kweli.
Amezungumza hapa, akamshirikisha mbunge kwenda kwenye halmashauri, wakayabeba akapeleka wapi? Kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ndio akawapa hela zikaja hapa. Kwa hiyo kazi hii hatuna budi kumshukuru diwani wenu, mbunge wenu ambaye ndio alifuatilia fedha kuhakikisha kwamba zinapatikana na hatimaye mradi unakwenda vizuri. Na mimi nimetembelea miradi ya maji, huu nimeuona ni mzuri zaidi. Nimetembelea miradi ya maji, lakini huyu bwana mkandarasi ametumia fedha yake kuanzia mwanzo hadi kule juu, hajalipwa na serikali na kazi inaendelea. Mimi nampongeza sana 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 sana. Na ikiwezekana wenzetu Wizara ya Maji, makandarasi kama hao wazuri ambao wanashirikiana na serikali hawaanzi kudai fedha kwenye serikali kabla hawajafanya kazi. Yeye anafanya kazi ndipo anakuja ku raise certificate zake. Watu kama hawa ndio wakupewa kazi. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Tunze mradi huu unapokuwa umekamilika, basi kila mmoja ajue awe mlinzi wa mradi huu. Maana wako watu wengine sio watu waaminifu. Haya mabomba yanayotandikwa haya, mtashtua mtu huko anayatoboa mabomba, matokeo yake mnaanza kukosa maji. Mradi ulikuwa unatoa kwa siku mara 4 mlikuwa mnapata maji, lakini sasa mradi ukikamilika manake mnapata masaa 24. Piga makofi. Kwa hiyo mnatakiwa muwe walinzi wenyewe kutazama mradi huu ili usiharibiwe. Ukishatobolewa tobolewa maji hayafiki kule mnakotakiwa kuyapata maji. Maji yatakuwa yanapotea chini ya ardhi. Mnanielewa wanawake wenzangu? Mnanielewa kina baba? Ndio. Yale matatizo yote mliokuwa mnayapata, sasa muutunze mradi huu ili uweze kuwatunza zaidi.
Chanzo cha mradi huu ni bwawa la New Solar ambayo lina uwezo wa kuhifadhi maji kwa mwaka lita milioni 4,200,000. Aidha, kumekuwepo na changamoto za muda mrefu za ukosefu wa matanki ya kuhifadhi maji tangu kuanzishwa kwa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Maswa, hivyo kupelekea kusukuma maji moja kwa moja kutoka kwenye chanzo kwenda kwa wananchi na kusababisha gharama kubwa za umeme na uendeshaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu utanufaisha wakazi wapatao 16,472 katika vijiji vya Buyubi, Dodoma na Ikungulyasubi. Mradi pia utaongeza upatikanaji wa maji kutoka wastani wa masaa 4 kwa siku hadi wastani wa masaa 24 kwa siku. Hali ya upatikanaji wa maji utaongezeka kutoka asilimia 78 hadi asilimia 95. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi zinazotekelezwa kwenye mradi kama zifuatavyo: Ujenzi wa tanki la kuhifadhi maji lenye mita za ujazo 200,000 kwenye mnara wa mita 9. Ujenzi wa bomba kuu la kusafirisha maji lenye urefu wa mita 480 ambayo itaunganishwa kutoka katika bomba la zamani na kuingiza maji katika tanki hili. Ujenzi wa mfumo wa usambazaji maji wenye jumla urefu wa kilomita 17.9 katika vijiji vya Buyubi, Dodoma na Ikungulyasubi. Ujenzi wa vituo 15 vya kuchotea maji. Faida za mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu utapunguza gharama za umeme. Kwa sasa maji yanasukumwa moja kwa moja kwenda kwa watumiaji, yani direct pumping. Mradi huu utaongeza muda wa upatikanaji wa maji kutoka wastani wa masaa 4 hadi wastani wa masaa 24 kwa siku. Mradi huu utapunguza magonjwa yatokanayo na maji yasiyo salama, hivyo kuwezesha wakazi wa kata ya Mwamashimba kutumia rasilimali fedha na muda wao katika shughuli za kiuchumi. Aidha, mradi huu utaongeza muda wa upatikanaji wa maji katika vijiji vya Buyubi, Dodoma na Ikungulyasubi kutoka wastani wa asilimia 78 hadi wastani wa asilimia 95.